Keki kwa niaba ya Chief Goodlove. Mlishe kama unamlisha babako kwa heshima.
Sawa.
Chief Goodlove, keki yako hii. Na ila mimi.
Jamani, namlisha mama kwa niaba ya baba.
Mm.
Umesharudiana.
Familia
Namuomba atutambulishie mpenzi wake ili tujue kama Chief God kweli akuwa mpenzi wako.
mtoto.
Mimi na umri kweli, utamtambulisha mpenzi.
Wewe umeshaanza kula balozi jamani, unashaanza kuwa balozi wa mabao babu haya sijui manini, alafu aseme yeye mtoto.
Tufanye kazi jamani, mtegemee kuziona kazi, lakini sio hayo mambo.
Watanzania tunapenda tumshabikie mtu na ana mahusiano.
Mimi
Jamani, yeye mwenyewe hana mahusiano ya kueleweka.
sio tu ya kueleweka, hata asieleweka sina, kwa sababu hadhira yangu ndio inataka hivyo.
Tunamshabikiaje? Nyimbo za mapenzi unaimba, mbona nyimbo za mapenzi unaimba?
Mimi ninawaambia watu wengi, siwaimbii tu watu jamani.
Kwa sababu promo ilikuwa kubwa.
Sasa unajua pale promo ilikuwa kubwa kutokana na nguvu ile baba aliyokuwa nayo. Mimi uwezo wa kuwali ninayo,
Hapana, hata wewe unayo. Wewe unayo. Wewe tu hujataka kufanya vitu wa Tanzania wakutazame.
nisikize, promo ninayo, nguvu ninayo, lakini siwezi kutumia nguvu kubwa nje ya uwezo wangu. Unajua kule unaweza ukatumia promo ya muziki, unahitaji pesa. Sasa mimi nikisema sasa hivi nitenge bajeti ya milioni 10 nipeleke wimbo, jamani, nitaanza kufanya vitu ya sasa hivi nishaanza kupata ubalozi kwa nyimbo zinazofuata,
Lakini sasa hivi ushaanza kupata ubalozi. Ukiambiwa Chief Goodlove anaumia, wewe mafanikio yako.
hawezi kuumia. Hayupo hivyo, ni mtu mwenye roho.
Kwanza pole kusikia mama yako anaumwa, pole.
Asante, ameshapona.
Anaendelea vizuri.
Ya, ameshapona.
Ameshapona.
Niko sawa sana.
Maana ilileta maneno ile. Wewe afu ulienda kwanza kuongea mwenyewe.
No.
Wewe ulileta sitofahamu mwenyewe.
Watu ambao nilikuwa nao walinielewa,
Mimi mwenyewe sikukuelewa. Sababu nilienda kuangalia tena.
lakini
Nilisikia kwenye redio nikaenda nikaangalia tena.
niliweka sawa Mjini FM. Nikasema
Tukusikia kule. Sasa tuwekee sawa.
kwamba jambo ambalo lilikuwa
Inakuwaje ulichagua upande wa mama na sio upande wa Chief Goodlove? Namaanisha Chief Goodlove ni mrogi au anatoa kafara kama alivyozoeleka na jicho lake la tatu?
okay. Tukizungumzia kuhusu hayo mambo yeye hatoi kafara watu jamani, sio mchawi, hatoi kafara watu, sio mchawi, sio hivyo.
Kwa ile ni uongo. Hapo nimekuambia kwa sababu ulikuwa naye karibu.
Yaani yule ni mtu ambaye anafanya mambo ya kitamaduni, mambo ambayo walikuwa wanafanya mababu zetu zamani, ya kwenda kuongea na ancestors nini, hayo ni mambo yake. Lakini
Kitamaduni, hebu weka hapo, unatuwekea tena sitofahamu. Mama, kitamaduni unamaanisha nini?
alikuwa anasema mwenyewe kwamba mambo ninayofanya ni ya kitamaduni, yaani mambo ambayo yalikuwa yanafanyika zamani kabla hazijaletwa dini, unaelewa?
Nyumba
Kabla
Kuabudu mizimu.
nyumba ile kuabudu mizimu.
kuabudu ya naweza sasa, sijui kama nikiweka hivyo ni sawa.
Kwa hiyo yani wewe na wewe ulikuwa, kwa sababu chini yake na wewe ulikuwa una, kwa sababu si baba na mtoto. Alikuwa anakupeleka kule au alikuwa akupeleki? Yaani yeye tu na mambo yake kwenye kuabudu mizimu,
Kunipeleka wapi? Hapana, mimi nilikaribishwa tu kama mlivyoona kwenye chakacha. Jamani, chakacha ilionyesha ninavyokaribishwa kwenye familia
kwamba jinsi anavyo ndio. Kwa hiyo ni mambo yale kwenye chakata ndio huaga chifu anafanya live.
ya, yani yale mambo ni ya
Sio yale ya tuseme kichawi, sijui kuroga, sijui ni mambo kama ya kitamaduni, ya kifalme, sijui na nini.
yani ni mambo ya kitamaduni ya kifalme, mambo ambayo yalikuwa yanafanyika huko mwanzo.
Hapo nimekuelewa. Lakini wewe hajakupeleka, hajakuingiza. Wewe bado mdogo.
Mimi sipo huko jamani.
Usiingie huko ndugu yangu.
Wewe ukiambiwa wenyewe
Utakuwa wewe hapana, wewe utakuwa mtumwa.
unakuwa milionea.
Umeona? Kumbe na yeye sasa hivi anateseka na umilionea.
Hamna, mimi siteseki, I'm just saying.
Wewe sasa waambie wa Tanzania, Chief Goodlove anatoa wapi hela?
Jamani, anamiliki G Media, anamiliki Chief Music. Ana vitu vingi, Chief Goodlove Company Limited.
Ja. Vipi jamani, hivyo vitu vimeanza jana tu ndo anatusumbua mtandaoni hivyo.
Sasa unajua sehemu ambayo mtu anapata hela inabidi aiweke ya siri ili aitunze.
Hapo sasa wewe hakukwambia au hakukuonyesha. Wewe ulikuwa unapokea tu hela. Haya zikitoka kwa linyoka.
Shida iko wapi? Shida iko wapi?
Ila kweli mimi mwenyewe juzi mimi
Usi mtoto mara mtoto Baba Levo.
Lakini
umesikia mimi juzi ananiambia tu naongea naye ananiambia tu shemeji yako, shemeji yako.
Kila siku abadilika. Kila siku abadilika.
Shemeji mwenyewe yuko wapi?
kwa hiyo umenigeukia mimi.
Eh, na.
Mimi sio msanii.
Kati nao tena.
Wewe sio msanii kweli?
Mimi sio msanii, sio mtu maarufu. Huyu ni mwimbaji. Tunamuona Diamond ana mahusiano, ukimwona Nandy ana mahusiano,
Wewe sio mtu maarufu.
Hao ni watu wazima sana kwangu. Mi bado umri mdogo. Sasa hivi natakiwa nipambane na maisha pamoja na muziki wangu.
Umri mdogo ungekuwa shule sasa hivi.
Nitarudi ndio.
Kumbe unarudi kusoma.
Ya, nikishakuwa tajiri nitarudi.
Sasa elimu gani unarudi ambayo haina mahusiano?
Jamani, nimesema siendi kwanza sekondari, lakini nitaongeza ujuzi zaidi.
Unaenda kuanza sekondari? Chuo?
Naweza nikarudi shule kusoma.
Chuo unaruhusiwa kuwa na mahusiano.
Hapana, naweza nikarudi.
Yaani chuo tunaenda hadi na mimba.
Una umri gani? Una umri gani?
Mimi ni mdogo.
Una umri gani? Wewe sio mdogo.
Huyu mimi nikimwangalia Pipi Jojo
Mtoto bwana huyo.
Unaweza kuja sasa sauti yako sababu una mpenzi.
24, 25.
Kwa sababu
24, 25.
Mimi 25.
Afiki bwana. 18, 17.
We.
Mtu wa miaka 20.
Hakuna ngozi.
Kwamba kama ungepata nafasi ya kusoma ungejifunza mambo ya ngozi, skin, sawa.
Cosmetic, yeah.
Pipi Jojo, mpaka sisi tunakufahamu umetoka kwenye mikono ya Chief Goodlove. Chief Goodlove ni mtu ambaye angeweza kukuendeleza kielimu na ungeweza kufika huko ambapo ulikuwa unatamani. Kwa nini ulichagua muziki na sio career hiyo ya skin?
Skincare ni kitu ambacho napenda, yani napenda kujifunza kuhusu masuala ya muziki, kuhusu masuala ya ngozi. Lakini kuhusiana na muziki mimi ni ndoto yangu. Sijawahi kuwa na ndoto ya kwamba siku moja nitakuja nitengeneze products zangu. Hiyo ndoto sijawahi kuwa nayo, lakini ndoto ya muziki ni ndoto yangu. Na ndio kitu ambacho kinanifanya niishi. Ndio maana alikuwa anasimamia kwenye masuala ya muziki na sio shule. Lakini pia mimi sijawahi kumwambia kuwa nataka kwenda shule.
Sasa umetoka kwa Chief Goodlove, tutarajie nini katika career yako ya hii game ya muziki?
Tutarajia mengi, ni mengi ambayo huwezi kuyasema, yataonekana.
Wakati Chifu anakutambulisha alikuona kwenye TikTok, au ulikuwa unaendelea kupambania kipaji chako cha muziki, akaamua kusupport kwamba uweze kupiga hatua.
Yes.
Kwenye hali ambayo alikukuta nayo ulikuwa financially hauko sawa, kuweza kufanya mwenyewe video, kwenda studio na nini. Umeondoka sana mapema sana kwake. Kwa sasa hivi utawezaje kumudu labda hiyo kufanya video nzuri, kwenda studio kwa wakati na kurekodi project?
Cha kwanza nimetoa project yangu inaitwa Mapenzi na ipo YouTube. Kwa sasa hivi niko mwenyewe, lakini naweza kusema nitafanya ambako naweza.
Kuna mtu nyuma ambaye anakufinance?
Siwezi tena kuforce ni force niwe na video kali kama ambayo nilikuwa na ambapo nipo kwa baba. Unajua baba yeye alikuwa anatumia tu hela zake, mimi huo uwezo sina. Kwa sasa hivi mashabiki zangu wategemee kuona nitafanya pale ambapo naweza. Siwezi kujidanganya tena eti nifanye mavideo ya milioni 500 tena sijui nini, no. Tutaenda hivyo hivyo taratibu mpaka tutafika.
Sasa tangu umeachana na Chief, Chief amekuwa ni kama mtu ambaye kama ana panic fulani ukifuatilia tu kwenye social media zake, kama ana panic cha wewe kuondoka.
Una uhakika?
Sasa wewe unamzungumziaje sasa hivi? Nikikwambia umzungumzie Chief kwa sasa hivi, una neno gani la kuzungumza? Na pia endapo ikitokea kuna management inakutaka, uko tayari?
Ningependa kurudisha swali kwako, sorry. Kwa nini umesema amepanic kwanza?
Inaonekana tu ni kama amepanic. Ukiangalia hapo kwenye social media zake.
Mimi sijaliona hilo na sidhani kama matajiri wana hiyo mambo ya kupanic. Kwa hapo unakuwa kama unanichonganisha na watu, sijajua lengo lako, lakini kuhusu mambo ya management I need time. Yaani nahitaji sana muda wa kuwaza, kufikiria.
CARRYMASTORY Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.